Tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ni siku nyingine tena wana michezo tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana mengi ya kimichezo ambayo yaliyochomoza ndani na nje ya Tanzania. Na machache kati ya mengi niliyokuandalia leo ni klabu ya Yanga yazindua rasmi wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 22 huko visiwani Zanzibar. Na mashindano ya Ulaya ya UEFA Europa League hatua za awali yameanza jana na kushuhudia timu 9 zikicheza michezo yake ya awali. Kuyafahamu yote hayo, ungana nami mwanamichezo wako Juma Mohamed. Karibu. Klabu ya Yanga imetangaza rasmi leo uzinduzi wa wiki ya mwananchi unaotarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 22 mwezi Agasti huko visiwani Zanzibar. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kilele cha wiki ya mwananchi itafanyika tarehe 29 mwezi huu, na kuelekea katika kilele hiko kuna mambo mengi ambayo watayafanya.
Na shughuli nzima ya uzinduzi itakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa ni utoaji wa misaada ya kijamii kwenye sehemu mbalimbali, lakini mkubwa ambayo klabu ya Yanga itafanya ni kutoa magodoro ya hospitali kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, lakini pia hospitali ya Mwemberadu pale kisiwani Unguja. Lakini pia shughuli nyingine ya klabu itakuwa ni kwenda kuweka mawe ya msingi na kuzindua matawi mawili makubwa pale Zanzibar, tutakwenda kufanya hivyo. Lakini pia shughuli nyingine itafanywa sasa na Yanga ya Zanzibar ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, ni kwenda kufanya dua kule kisiwani Pemba, lakini pia kufungua matawi mawili kule kisiwani Pemba.
Kwa upande wa mashabiki na wadau wa klabu hiyo pia nao wameipokeaje wiki ya mwananchi ambayo imetangazwa rasmi leo na inatarajiwa kuanza tarehe 22 katika visiwa vya Unguja huko Zanzibar? Hawa ni baadhi tu ya mashabiki wa klabu ya Yanga, wanaeleza namna ambavyo walivyoipokea wiki ya mwananchi.
Mimi naitwa Hamidu Mlokozi, shabiki wa Yanga Afrika, kindakindaki, naipenda Yanga kupitiliza. Mimi nafikiri kwa mwaka huu wana Yanga tunatarajia makubwa sana, kwa sababu kuanzia wachezaji waliosajiliwa mpaka uongozi ambao uko madarakani, yani maandalizi yote, hasa wiki ya mwananchi, sisi kwa kweli tunatarajia makubwa. Kwanza mchezaji mmoja mmoja aliyesajiliwa Yanga, sisi wana Yanga tunawakubali sana.
Sisi tumeipokea wiki ya mwananchi vizuri na tunahamasisha kwenye matawi yetu wajiandae vizuri kuhusu wiki ya mwananchi. Kama kawaida yetu kutembelea mambo ya hospitali, wagonjwa, kutembelea vituo vya watoto yatima na kupeleka zawadi, kutoa damu. Umenielewa vizuri? Kuna mambo ya chanjo ya COVID, yote tunayafanya kwa maelekezo ya serikali.
Mashindano ya Ulaya ya UEFA Europa League yameanza rasmi siku ya jana kwa hatua za awali kutafuta timu 32 ambazo zitaenda katika hatua ya makundi ya mashindano hayo. Na jana takriban michezo 9 imefanyika katika viwanja tofauti, na macho na masikio ya Watanzania wengi yalikuwa nchini Uturuki ambako Fernabache, timu ambayo anaichezea nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania MBWANA ALLY SAMATTA, jana walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya HJK ya kule nchini Croatia. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya Slavia Praha ambao walikuwa wanacheza na Legia ya Warsaw, mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 2-2. Na hayo mtazamaji unayoona katika runinga yako ni baadhi tu ya matokeo mengine ambayo yaliyofanyika siku ya jana katika mashindano ya UEFA Europa League huko barani Ulaya. Hakuna lenye mwanzo ambao linalokosa mwisho, mtazamaji. Huu ndio mwisho wa Sports Gallery ya leo ambao tumekuandalia mengi ya kimichezo. Naamini umeweza kuhabarika vilivyo na vile ambavyo inavyotakikana. Sehemu pekee ya mimi na wewe kukutana ni katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Unatupata kama Furaha TV. Tuandikie, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe ili uweze kuona mengi ambayo tunakuwekea katika YouTube channel yetu. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Juma Mohamed, tukutane mpaka wakati mwingine. Asante.